Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Ukweli siku hii ni siku muhimu sana, kwa sababu tunamzungumzia mwenzetu kiongozi ambaye alisimama na watu hapa kwetu na duniani, akisimamia haki, uadilifu, umoja na maendeleo. Mada ya leo ni mada muhimu kwetu Zanzibar na duniani kwa jumla, lakini kwa sababu sisi tuko Zanzibar, tunazungumzia aliyopo Zanzibar. Suala la demokrasia, uchumi na ajira ni jambo muhimu kwa nchi yetu. Ni mada zenye uzito wa kipekee na umuhimu wake, hasa katika kipindi hichi tulichonacho na tunakoelekea. Mada hizi kwa Zanzibar zitafanikiwa zaidi kama tukiimarisha umoja wetu wa Zanzibar katika jambo ambalo ndio msingi wa maendeleo na mafanikio, ni umoja wa Zanzibar. Tumetoka nao mbali mazungumzo ya kuleta umoja wa nchi yetu. Tumefanikiwa tulipofanikiwa, lakini kunahitajika jitihada zaidi za kuhakikisha umoja wetu unaimarika. Katika kipindi ambacho tunahitaji umoja zaidi ni kipindi hichi, hasa huko tunakoelekea kwa 2025. Sote ni wenyeji wa kujua kwamba mara nyingi katika siku za uchaguzi umoja wetu unatetereka, na hasa baada ya uchaguzi. Kwa hiyo ni muhimu kuimarisha umoja wetu. Umoja kwa Zanzibar ni upendo, ni nguvu, ni maendeleo, ni mafanikio na ni dira ya amani na utulivu wa nchi. Na pafanyiki lolote lile bila amani na utulivu. Na chanzo cha amani yetu ni umoja wetu. Kwa hiyo nawaomba, tunapozungumzia mada hizi lazima tuweke na mkazo kwa pamoja wa kuimarisha umoja wetu. Na nasema hivyo kwa sababu naona dalili zinazopelekea zikarudisha nyuma nguvu ya umoja wetu. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa Wazanzibari sote, wa vyama vyote, kukaa chini tukauendeleza umoja wetu. Kuzungumza sio kosa, tusichoke kuzungumza. Siasa ni mafanikio ya watu, ni kukidhi matarajio ya watu. Lolote lile litakalo haribu matarajio ya watu sio siasa njema. Na siasa sio ugomvi. Siasa ni kushindana kwa hoja zitakazoleta maendeleo ya watu, zitakazokidhi matarajio ya watu. Kwa hivyo ombi langu kwa vyama vyetu, tusichoke kuongea, tuzungumze. Hakuna kubwa lisilozungumzika, tusichoke kuzungumza. Baada ya hayo, nawashukuru sana na watakia heri.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.